Na hii ni video yetu ya mwisho juu ya masuala ya China, na tunafunga dimba na Hong Kong. Ilikuwaje ikaingia mikononi mwa Mwingereza na sasa hivi Hong Kong inajitawalaje? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunaangalia sasa hivi. Hong Kong, kwanza kabisa msahau kusubscribe hapo chini muwe wa kwanza kupata video zangu jamani, na msahau pia kushare ili watu wengi wakapata elimu hizi. Zamani mpaka sasa hivi Wachina wamekuwa na sifa ya kuwa wafanyabiashara, wanajua sana biashara. Zamani bidhaa kubwa walikuwa wakiuza ni chai na vitambaa aina ya silk. Kwa hiyo wazungu walikuwa wananunua sana huko. Sasa Waingereza walikuwa na kampuni yao inaitwa British East Indian Company. Kampuni ilikuwa imebase kwenda kuzunguka katika nchi zilizo katika ukanda wa bahari ya Hindi. Basi wakafika pale China pia wakakuta bidhaa hizo zinauzwa, wakawa wanafanya nao biashara nini na nini. Mwisho Waingereza nao wakaona sisi tu introduce bidhaa zetu ili na sisi tuanze kufanya biashara ndani ya China. Waka introduce kitu kinaitwa opium. Opium ni kitu ambacho kinatokana na mmea unaitwa opium poppy. Hii opium ndio inayotumika kutengeneza madawa mbalimbali yenye nguvu yakiwemo na madawa ya kulevya aina ya heroin. Kwa hiyo madawa ya kulevya aina ya heroin yanatengenezewa na hii opium. Sasa walivyo introduce hii opium kwa Wachina ikaanza kununulika. Matokeo yake vijana wa Kichina wengi wakaanza kuwa mateja. Kwa hiyo hii kitu Wachina hawakuipenda, wakakasirika. Walipokasirika wakasema hatutaki tena mtuletee hizo opium zenu, zinafanya vijana wetu wengi wanakuwa mateja. Umeona, hivi ndivyo inavyosemekana. Kwa hiyo kile kitendo kikawakera Waingereza kwamba sasa sisi tunataka tufanye biashara, nyinyi mnatubania, haiwezekani. Wakaingia vitani. Umeona, Mwingereza akaamua kwa sababu ana nguvu ya kijeshi, Mwingereza akaanzisha vita ikaitwa vita ya kwanza ya opium. Akapigana hii vita nafikiri kuanzia miaka 1839 hivi au 40. Ilipofika mwaka 1841 akawa kaweza kuchukua maeneo ya Mchina. Akachukua. Mwingereza akaona ngoja nichukue maeneo kinguvu ili nifanye biashara, yani kuliko maeneo yote yako chini yako niwe nakuja kufanya biashara hapa kwa wewe kuniwekea masharti. Kwa hiyo Mwingereza akaona achukue yale maeneo ili afanye biashara yeye kwa uhuru. Akafanikiwa kuchukua kisiwa cha Hong Kong na eneo liko pale kwa juu ya kisiwa cha Hong Kong. Jamani, kuna tofauti ya Hong Kong nzima alafu kuna kisiwa cha Hong Kong. Kisiwa cha Hong Kong ni kidogo, alafu kuna eneo zima kwa juu yake linaitwa Hong Kong na kwa pembeni. Umeona? Kwa hiyo ni kama kuna Hong Kong mbili. Mkienda katika ramani mtaona kuna Hong Kong alafu kwa chini kuna kisiwa kinaitwa Hong Kong Island. Kwa hiyo Mwingereza ndo alikichukua kile cha chini kisiwa cha Hong Kong Island na moja ya eneo la pale juu yake. Kwa hiyo Mwingereza akavichukua kinguvu rasmi, akamsainisha mkataba Mchina rasmi mwaka 1842. Mchina akakubali Mwingereza awe alichukue hilo eneo, kisiwa cha Hong Kong. Basi maisha yakaendelea. Baada ya hapo Wachina wakawa wanaendelea kufanya majaribio ya kupambana na Mwingereza. Kwa hiyo hizi vita za opium zilikuwa kuna vita ya kwanza ya opium, ya pili ya opium, nafikiri mpaka ya tatu na hisi. Umeona? Mchina alikuwa anajitahidi sana kumfanya Mwingereza asiuze zile opium, lakini ikawa inashindikana. Kwa hiyo wakapigana, lakini mwisho wa siku Mchina akashindwa. Umeona? Kwa mwisho wa siku wakaanza tu kukaa katika meza ya mazungumzo na Mwingereza akaona ili atanue zaidi wigo wa soko lake, ni heri ayapangishe maeneo mengine sasa ya juu ya Hong Kong, juu ya kisiwa cha Hong Kong ambao leo ina form Hong Kong nzima. Kwa hiyo Mwingereza akamwambia Mchina, nipangishe haya maeneo yote yaliyoko juu ya kisiwa cha Hong Kong haya ambayo yana form Hong Kong nzima. Mchina akakubali. Kwa hiyo Mwingereza akapangisha kuanzia mwezi wa 7. Mchina alimpangisha Mwingereza Hong Kong kwa miaka 99. Umenielewa? Yaani wamekaa kaambiana kabisa kwa miaka 99 Mwingereza atakuwa anaimiliki Hong Kong. Umenielewa? Kwa hiyo kuanzia Julai 1 mwaka 1898 Mwingereza akaanza kuimiliki Hong Kong akiwa kaipangisha kutoka kwa Mchina kwa miaka 99 kuanzia mwaka 1809 mpaka mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka 1997. Juzi wengi tumeshazaliwa. Umeona, ndio huo mkataba ulivyokuwa unasema kutoka 1800.
98 mpaka mwaka 1997 ndo Mwingereza alivyoipangisha Hong Kong kwa miaka 99, akawa anamlipa kodi Mchina. Kwa hiyo mwaka 97 juzi Mwingereza akairudisha sasa Hong Kong, Mchina akakataa kuendelea kumpangisha tena. Kwa hiyo Mwingereza akairudisha Hong Kong. Kwa hapo ni vitukuu sasa vya Mchina ndio vimekuja kukabidhiwa China. Mwingereza alipangisha kwa mababu zao na mababu zao. Vitukuu ndio vimekuja kukabidhiana. Vitukuu vya Mwingereza kule na vitukuu vya Mchina huku ndio vimekuja kukabidhiana. Umeona? Ni kama sisi tukipangisha vitu vyetu kwa miaka 99, tukae tukijua hivyo vitu vyetu vitarudi mikononi mwetu kipindi cha vitukuu vyetu. Na hii iko kwa nchi nyingi sana, huwa wanapangishana kwa miaka 99, 99 au miaka 100. Kwa hiyo Mwingereza akairudisha Hong Kong mikononi mwa China mwaka 97. Kwa hiyo walivyoirudisha wale wa Hong Kong sasa wakawa tayari wako wameshazoea kulelewa kwa style za Waingereza, style za umagharibi. Kuanzia system ya utawala, system ya uchumi, wenyewe tu style ya maisha ikawa ni ya kimagharibi zaidi. Kwa hiyo watawezaje kufit haraka haraka? Ni ngumu. Kwa hiyo Mchina akawaambia wale wa Hong Kong kwamba msihofu, sitawabadilisha haraka haraka. Nitawapa miaka 50 ya kujisimamia wenyewe na kujiongoza wenyewe kwa vile mlivyozoea, tutakuwa tunabadilishana kitaratibu. Baadaye, baada ya miaka 50 ndio mtakuwa sasa rasmi chini ya sheria zetu kwa kila kitu. Kwa hiyo Mchina akaintroduce kitu kinaitwa one country two system, yani nchi moja yenye system mbili. Kwa hiyo Hong Kong wanajitawala wenyewe, wana staili yao ya kibiashara wenyewe kama waliofundishwa na Waingereza ya kibepari, lakini pia system ya sheria wanatumia ya Muingereza, lakini pia hata style tu ya maisha yao ya mtaani yako ya kimagharibi zaidi, sio kama ya Wachina. Umeona? Ni kwa sababu ya nini? Ya yale makubaliano walio, ni kutokana na jinsi ambavyo Mchina ameweka style ya uongozi pale kwamba ni nchi moja, one country two system, nchi moja yenye system mbili tofauti. Ikifika mwaka 2047 ndo Hong Kong itatoka katika hiyo system, itaingia katika system rasmi ya China. Umeona? Sasa hapo nafikiri kutakuwa kuna shughuli patashika kwa sababu hawajazoea, lakini pia inaweza isiwe shughuli patashika kwa sababu Mchina sasa hivi anajitahidi kupenyeza staili zake taratibu taratibu. Umeona? Kwa Mchina akiweza kufanikiwa kuwabadili wale kitamaduni na kinini na kinini, hawataleta shida. Asipofanikiwa, ikifika mwaka 2047 wale wanaweza wakaona kama vile wako kifungoni kutawaliwa katika staili ambao hawajaizoea, staili ya Mchina. Kwa sasa Hong Kong ni moja ya eneo tajiri duniani, yani ukiyataja maeneo ya kitajiri duniani na wale ni moja ya eneo tajiri duniani. Kwa hiyo hii ndio historia fupi ya eneo la Hong Kong. Lakini tunatakiwa pia tukumbuke kwamba Mjapani pia naye alishaitawala Hong Kong kwa dakika mbili tatu. Kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, Mjapani kuvamia kambi ya jeshi ya Wamarekani kwa kuwastukiza ile ya Pearl Harbor, akaivamia na Hong Kong. Mjapani alipoona hizi nchi kubwa ziko busy kupigana na Hitler, naye akatumia ile opportunity kuweza kuchukua makoloni yao yaliyoko katika bara la Asia ile ya control yeye. Kwa hiyo Mjapani akaivamia hiyo Hong Kong. Akaivamia Disemba, nafikiri kwa 25, Disemba 25. Disemba 25 siku ya Christmas wakavamia mwaka 1941. Mjapani akawavamia wa Hong Kong. Mwingereza akaja kuikomboa, ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 30 1945. Kwa hiyo Hong Kong ilikaa mikononi mwa Mjapani kwa miaka 4 kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia. Ndio baadaye ikarudishwa kwa Mwingereza na hatimaye mwaka 97 imerudi rasmi mikononi mwa Mchina mwenyewe. Na sasa tumefika mwisho wa simulizi zetu za China. Msisahau kusubscribe na kushare.